إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tukiwa katika kitabu al-Faraidh, mlango unaozungumzia au babu al-Faraidh, mlango unaozungumzia mirathi. Leo tuko awalan ashabu nisfi wa hum khamsatun. Tutasherehe moja moja, tunafanya sherehe, tunakwenda moja kwa moja kwenye ubao. Hapa tunazungumza naye sasa, twasema hivi, yani ashabu nisfi. Kumbukeni jana tuliposoma tulisema hivi, walfurudhu almuayyanatu, na fardhi zilizoainishwa ambazo mafungu yaliyoainishwa ambayo ni lazima mtu kubeba, li ashabi alfurudhi, kwa wale ambaye ni wanarithi kwa fardhi, kiwango chao cha kurithi kinajulikana, sitatun, wako sita. Katika hao sita kuna fungu linalorithiwa sita, na ni anisfu, nusu, inastahiki watu watano nusu. Katika warithi Mwenyezi Mungu ameainisha watano pale aliposema watu watano. Tunaanza na nani? Na azauju. Kwa nini tunaanza naye? Mwenyezi Mungu anasema walakum nisfu, na nyinyi mna nusu, nyinyi wanaume. Ma taraka azwajukum, kile walichoacha wake zenu, illam yakul lahunna waladun, kama watakuwa hawana watoto. Simenielewa eh? Nyinyi wanaume, nyinyi mkifelewa na wake zenu au ile mke aliyokufa kwako, moja kwa moja utastahiki wewe kuchukua nusu ya mali kama Allah anavyoainisha, lakini kwa sharti wasiwepo watoto. Ndiyo hapa namba moja anasema azauju, mume, inda adami alfar'i alwarith, wakikosekana watu gani? Wale ambaye ni matawi ya warithi. Matawi ya warithi ni kina nani? Tunaposema matawi, ndugu zangu, tunamaanisha hapa kuna kitu man yarithu minan nasabi. Andika nasabi, wanaorithi kwa nasaba. Hapa tuna mafungu matatu, tunaandika hivi kisha tunafanya hivi, sawa eh? Hapa kuna kitu kinaitwa al-usulu. Al-usulu. Hapa kuna kitu katikati hapa, hapa kuna kitu kinaitwa al-furughu. Hapa mwisho kuna kitu kinaitwa al-hawashi. Na hii ni sini nimeandika vibaya. Al-hawashi, al-furughu. Tukisema usul, mayarithu minan nasabi, wanaorithi kwa nasaba. Wanaorithi kwa nini? Nasaba. Yani nasaba yake ndio inampa uhalali wa kurithi. Kwanza kabisa, wa kwanza kuna kitu wanaitwa usul. Hawa usuli wamekaa hivi, ni al-abu. Huyu ndio asili. Kwa nini amekuwa ndio asili? Ndiye aliyeleta mtoto, ndiye aliyezaa huyu. Wa in ala, wa in ala, kwenda juu, baba baba babu baba baba baba, kwenda juu, sawa eh? Wa in ala, kwenda juu. Alafu chini kuna nani? Aljaddu.
Huyu ni nani? Babu. Baba, babu, baba, mtoto. Mtoto, baba, babu, watatu. Si umeelewa? Tuko pamoja jamaa? Wasomaji? Hai, sawa. Hii ni moja hapa. Ya pili hii ngoja niivute hapa chini kidogo kutokana na ubao wetu, ambaye ni usuli baba na kupanda juu, baba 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 huko, sawa eh? Au jadi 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 kwenda juu. Hasa asili ya pili, huyu ni nani? Huyu ni mama. Unadhani wa pili ni nani? Baada ya baba ni nani? Al-ummu. Wao ukipanga utapanga hivi vizuri. Mimi ubao ni mdogo, sawa? Al-ummu. Al-ummu, mama. Huyu mama wa in wabnuhu la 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 wa in alat, wa in alat alat, na kwenda juu, kwa sababu ni mama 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 au nyanya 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 nyanya, kwenda huko, tuko juu eh? Alafu chini yake nani? Aljaddatu, ambaye ni nyanya huyu. Hawa ndio asili. Wako wangapi? Wako wanne. Ni baba pamoja na nani? Na babu, na kwenda juu. Upande wa mama ni mama na nani? Kwenda juu pamoja na nani? Na bibi. Hawa ndio asili. Vyovyote itakavyokuwa mirathi yao hawakosi hao. Hawawezi, hakuna mwenye kuwazuia kurithi hao, isipokuwa kuwapunguzia viwango. Alikuwa apate kingi zaidi kwa kupatikana mfulani, yeye anashuka kwenye nini? Kwenye kiwango chake, kama tutakavyoona mbele. Si umeelewa eh? Basi. Kwa hiyo hawa ni asili, hakuna mwenye kuwazuia. Tunakuja faru. Faru ni nani? Ni watoto. Alfuru ni watoto wa kiume na wa kike. Alfuru ibn, alibnu, mtoto wa kiume, wabnuhu, na mwanaye ambaye ni mjukuu kwa marehemu eh? Wabnuhu wa in nazala. Hawa wanashuka chini, hawaendi juu. Nazala, chini yake atawekwa nani? Ibnu al-ibnu, ibnu al-ibnu, kitukuu hichi hichi. Hawa ndio faro, wanakuja wa kike sasa. Hawa ni wa kiume, wa kike. Wa kike huku ni nani? Albinti. Huyu ni binti, si umeelewa eh? Faru hawa. Tunakuja hawashi. Huyu tukisema matawi, mti unakuwa ndio asili, shina ndio asili, baba na babu, bibi na nyanya. Matawi ni watoto. Matawi yatakuwa ni nani? Ni watoto wa nini? Wa kiume na kuteremka chini, wa kike na kuteremka chini. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hawa wote tulioandika hapa, hawa huwa wanarithi, hakuna kuwazuia, hasa huyu ibnu na binti. Hawa watazuilika wakipatikana hawa. Akipatikana mtoto mjukuu hana nafasi kwa nani? Kwa marehemu. Tunakuja hawashi. Hawashi ni watu gani? Hawashi. Hawashi ni hawa al-ikhwatu. Al-ikhwatu, ndugu, ndugu. Al-ikhwatu, ndugu, ndugu. Alafu katikati al-akhawati. Hawa ni kaka, hawa ni madada. Akhawati, ndugu zako wa kiume, ndugu zako wa nini? Wa kike. Alafu hapa ni watu gani? Al-a'mam, maami zako. Al-a'mam, a'mamu. Chini ya ikhwa kuna watoto wao, abnaahum, watoto wao, sawa eh? Na kuna wa mwisho hapa ibnul akhi, mtoto wa ndugu yako ambaye wewe anakuita nani? Ammi, si ndio maana yake?
Ibnul akhi, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, anakuita nani? Baba.
Hapa kama pamechanganyika.
Hapa pamechanganyika hivi, hapa ni hivi hivi, kutokana na ubao, sawa eh? Afwa. Alafu hawa anakuja hivi,
Ni al-abnau.
al-abna'u, abna'uhu, abna'ahum, abna'ahum, watoto wao. Ibnul akhi, mtoto wa nani? Wa ndugu yako, ibnul akhi. Tunakuja hapa amam, wanakuja watoto wao, abnaahum, abnaahum. Alafu anakuja ibnu ammi, ibnu ammi yako ambaye ni kaka nani, ndugu yako yule, ibnu ammi, ibnu ammi, ibnu ammi. Hawashi hawa wanaitwa hawashi, ni ikhwa, ndugu zako wewe wa kiume. Ikhwa. Al-akhawati, dada zako. Al-akhawat, dada zako. Al-a'mamu, baba zako wakubwa na wadogo. Chini ya baba ya, chini ya ikhwa, abnaahum, watoto wao, ambaye itakuwa ni ibnu ammi wako. Ibni al-akhi, mtoto wa nani? Wa ndugu yako. Tuko pamoja eh? Anakuja amami, ammi zako, abnauhum, watoto wako. Ibnu ammi, mtoto wa nani? Wa ammi. Tuko pamoja eh? Haya. Sasa hapa hawa tuliowataja hawa ndio warithi. Kwa hiyo tukisema asili, tukisema ikikosekana usul, ujue baba na mama hawako hapo, wala bibi na nani hawako. Wamekosekana farul warith, yani yale matawi ya warithi, hawa hawapo. Sasa wanakuja hawashi, wanachukua mkondo wao katika mirathi. Tutaangalia kidogo kidogo, lakini si kwa ndani zaidi. Sasa nilikuwa naomba muandike hii haraka.
Rudia tena hapo maana nilikuwa naandika.
Wapi? Hawashi. Hawashi
Anzia hapo kwenye asli.
al-usul. Tumesema al-abu wa in ala, ni baba na kwenda juu, chini yake anakuwa aljaddu, baba, babu. Tunakuja hawa usul upande wa kushotoni, al-ummu wa in alat, na kwenda juu, alafu chini yake aljaddatu ambaye ni nyanya au bibi, wameisha. Tunakuja katika alfuru, faru alibnu wabnuhu, mtoto na mtoto wake, yani mjukuu kwa nani? Aliyekufa. Sa wa inazala, na kushuka chini. Alafu ibnu ibnu, ibnu alibnu, mjukuu mjukuu mjukuu, sawa, ambaye amekwenda daraja ya chini zaidi.
Mjukuu huyo.
Hapo nini? Albinti, sawa eh? Na kushuka kutakuja binti, binti libni, binti, kuja kuna albinti kwanza, binti wewe mwingine mwache kwanza. Alhawashi, al-ikhwa, ikhwa ni ndugu zako wewe, ndugu zako wewe. Akhawati ndugu zako wewe wa kike. Amamu ni baba zako wadogo au wakubwa. Ikhwa chini yake kuna nani? Kuna watoto wao, abnaahum. Chini ya watoto wao kuna ibnul akhi, mtoto pia wa ndugu yako. Inaweza kuwa ibnul akhi ali abi au li shakiki. Tunakuja al akhawati wanabakia kama walivyo, nyanya zako, dada zako, kwa sababu dada zako tukisema mtoto wa dada, wewe atakuita nani? Mjomba, harithi huyu. Tuko pamoja? Harithi. Alafu tunakuja al-a'mam. A'mamu wana watoto wao. Mtoto wa ami yako ni kaka yako, sawa sawa eh? Ibnu ammi, mtoto wa nani? Wa ami yangu huyu. Wama ila, alafu baadaye ibnu nani? Ibnu al-ammi, imma li abi au shaqiqi. Tusimame hapo sasa, hebu andika. Tunaanza yule azauju, tunamwanza yule azauju. Barakallahu fik.
Arham ndio hawashi ndio. Zawil arham
Hawash,
zawil arham.
sikwambii chochote, bado ni warisi. Muhammad, kuna mlango wa mwisho kabisa ni ulul arham, tusichanganye.
Mwisho kabisa tutakuja kusoma, twende taratibu. Sasa tunakuja ashabu nisfi, wahum kam? Khamsa, wanaostahiki nusu wako watano. Wa kwanza kabisa azauju ni mume. Mume kafanani hapa mke. Inda adami alfar'i alwarith, wanapokosekana far'u alwarith. Unaona palipo patamu sasa. Hapa tunaweza tukasema sasa tushapata kitu fulani. Huyu baba, huyu nani tuseme, huyu mume anakuja kurithi nusu wakikosekana nini? Farul warithi. Hawa wote unaoona hapa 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 hawapo. Hakuna watoto wa kiume, hakuna wajukuu wa kiume, sawa sawa eh? Wala hakuna binti, sawa sawa eh? Hakuna nini? Binti. Kwa nini tumesema binti, hatukusema binti libni? Binti binti. Hapa akija atakuwa ni binti binti, huku akija atakuwa ni binti nini? Alibni. Umeelewa? Huku mtoto wa kiume anazaa, akizaa mtoto wa kiume anairithi binti yake anaitwa binti nini? Alibni, ni mrithi. Lakini hapa akija binti upande wa kushotoni ambaye ni mtoto wako atakuwa ni binti binti, huyu ni kijomba, ulul arham. Umeelewa? Hiyo ni nyingine hiyo. Wanakuja hawashi. Unaona yeye hawa hawamuhusu nusu. Kwenye nusu hawa wakipatikana yeye nusu yake iko pale pale. Kwa sababu hawa hawao ni hivi, anasema inda adami alfar'i alwarith dhakarin, wa kiume au untha, min zawjin, ima ni watoto wanatokana na yeye mwenyewe au min ghairihi, au watoto wa mwingine, yule aliyekufa mke wake wanamuita mama. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaposema mina zauji, watoto kutokana na nani? Na mume, ina maana wa kwake yeye ambaye anarithi nao, wanamwathiri wakiwepo, wakikosekana wakiwepo wanamwathiri, kama hawapo hamwathiri nusu yake. Au min ghairi, au watoto mke yule aliyemoa alishawahi kuolewa sehemu nyingine akazaa watoto kwa mama yao ni pale pale, hata kama ingelikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Umeelewa? Hata kama ingelikuwa nini, katoka kwa nani, basi ingine haikuhusu wewe. Basi usije ukasema kwani wewe nasaba yako ni nani? Nasaba yangu mimi ni mama. Anatoka kwenye nusu anakwenda kwenye nini? Kwenye robo. Mimi nadhani hapa tumeelewana. Nataka niandike sasa mfano mmoja. Bimaana sasa nitataka kufuta. Sasa sijui inakuwaje. Twende hivyo hivyo. Itabidi muwe mnakopiana. Tunayemtafuta ni nani? Zauju, si ndio eh? Zauju ndio tunayemtafuta. Huyu ndiye anayetaka apate nusu yake. Sasa atapataje nusu? Huyu kupata kwake nusu tunampa mtu ambaye ni asili, aslun abun. Hapa tumemchomoa mtu kutoka hapa tukaweka hapa. Hivi wadhani ni nani aliyekufa hapa? Ni nani? Mke. Mke kwa huyu zauju ni nani? Mke kwa huyu abu ni nani? Maana ni mtoto. Sasa unaona kulivyokaa hapa. Hapa hakuna tatizo. Zauju tunamwambia we chukua nusu yako. Kwa nini unachukua nusu au hivi? Kwa nini nusu? Liadami far'i alwarith dhakaran au untha, kukosekana matawi ya warithi wa kiume au wa nini au wa kike. Basi sharti imekamilika. Hapa kuna mtoto? Hakuna, kuna baba. Sasa hapa tunamwambia baba, wewe subiri kitakachobaki. Subiri kitakacho nini baki. Nusu yake ndio tunachukua ngapi? Nusu ambaye ni ngapi? Mbili, si ndio eh? Au mbili hii ya Kiarabu hii. Nusu ya mbili ni ngapi? Moja. Kilichobakia ni nini? Moja. Basi ina maana mali kama ilikuwa ni milioni 1 tunaikata katikati, 500,000, 500,000. Haya, endeleeni zenu. Umeelewa eh? Kama mali ilikuwa 500,000 tunaikata katikati, mbili na nusu, mbili na nini? Na nusu. Umeelewa? Hii ndio tumemwanza. Hii ndio namba moja sasa. Huyu ndio namba moja.
Naam, kama kuna kitu cha kusema, kama kuna kitu cha kuuliza kabla siongeza mfano mwingine. Tuko pamoja? Namba moja imeenda vizuri. Twende namba mbili, tuishie namba mbili. Albintu, binti naye anachukua nusu. Binti anachukua nini? Nusu ya mali. Ehe, kwa sharti zipi? Lazima masharti. Inda firadiha, wakati anakuwa mwenyewe peke yake. Wakati anapokuwa nini? Peke yake.
Mtoto wa marehemu.
Mtoto wa marehemu wa kike, mtoto wa marehemu wa kike, mamoja kafa mama yake au baba yake, haijalishi aliyekufa nani, mradi ni baba au mama. Albintu, binti, inda ifradiha, anapokaa mwenyewe. Amman yusharikuha, inda infiradiha amman yusharikuha, wakati atakapokuwa mwenyewe akawa tofauti mbali na wale ambayo anashirikiana nao, ambayo watakuwa ni dada zake au binti ya ibni au binti ya ibni hamwathiri, dada zake au kaka yake. Minini inda man yusharikuha min akhawatiha, akawa amejitenga na wale anaoshirikiana nao ambao ni dada zake. Laiti angelitokea dada moja tu, kuna nusu tena hapa? Hapana, kuna thuluthi mbili ya mirathi kama Qur'ani ilivyosema, dhahiri ya Qur'ani. Sawa? Ewa. Alafu anasema wamfiradiha, pia na kuwa mbali amman yasibuha, wale ambaye wanachukua naye nasaba nini, asaba kilichobaki, min ikhwatiha, katika nini, dakaka zake. Akipatikana kaka, lirajuli mithlu hadhul unthayaini, wanakuwa sasa wao na kaka yake ni hawana tena lile fungu la nini, wao wote wanakuwa ni wenye kusubiri, kwa sababu hana fungu tena, hana nusu wala chochote pale, anasubiria kinachobakia. Kaka yake achukue mbili, yeye achukue ngapi? Achukue moja. Jamani, tuko pamoja? Sijui huyu binti tumweke na nani? Tumweke na baba yake hivyo hivyo na babu yake. Tumweke na babu yake. Aliyekufa hapa ni yule yule, tunasema kuna nani hapa? Kuna binti, bintun, alafu hapa kuna nini? Kuna abu, kama tulivyoweka hapa. Taib, aliyekufa ni nani hapa? Mmoja katika nani? Baba au nani? Mama. Sawa, wanabakia vile vile sawa. Binti hapa ana nini? Ana nusu ya mali, ana nusu ya mali. Nusu. Kwa nini ana nusu ya mali? Kwanza liinfiradi, yuko mwenyewe. Wale anaoshirikiana nao hawapo. Wale anaochukua nao kinachobakia hawapo, ambaye ni makaka na watu wengine, sawa? Kwa hiyo kwa kuwa hawapo, hala basi kwish, yeye anachukua nusu. Kama akichukua nusu, huyu baba atasimama nini? Baba tutamwambia si sudusi tena, wewe unabaki hapa, kinachobakia hivi tulivyogawa hapa na hivi tulivyogawa hapa ni hivi hivi. Hapa inakuwa ni mbili, ukigawanya kwa nusu, nusu yake ni ngapi? Moja. Na baba anachukua nini? Moja. Wallahu aalam. Tumechukua namba moja na namba ngapi? Namba mbili. Sawa? Hai. Tuishie hapa. Tuishie hapa.
Binti ndo amebaki peke yake kwa mtoto wake.
Na
Kijana kabaki peke yake. Kama mtoto wa kiume kabaki peke yake.
peke yake amekufa akabakia kijana wa kiume, ndio yeye tu anachukua mali yote, hata tusiende ubaoni, kwa sababu kijana hana fungu, hana robo wala hana nusu wala hana nini. Kwa hiyo yeye kawaida ni katika wale wanaosubiria malizia nyinyi, malizineni kile kinachobaki, mimi nitakuja nikibebe. Kwa hiyo ni yeye peke yake, basi anaondoka na mali yote. Naam.
Mfano wa pili, nimeelewa vizuri, kuna binti na baba, wakati aliyekufa ni mama, lakini hapo nimeona kuna zauju na abu, alafu sasa kama kafa mama na zauju anatokana na nani tena?
Haja sio mama. Ukiona zauju aliyokufa ni mke. Sasa yule mke wasifu kwa abu ni baba, ni mtoto. Angalia amini. Unaona hapa huyu si zauju huyu. Ukimuona zauju Aliyekufa ni zauja, mke. Maana mtu anamrithi mke wake. Sasa huyu mke huyu abu, ina maana huyu aliyekufa ni mwanaye. Yaani hapa ni mtu na mkwewe. Labda nikwambie mtu na nani na mkwewe ndio wako kwenye mirathi. Tukisema hivi lugha inaeleweka eh? Mzee Hamisi nakutegemea.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Mimi sijaelewa.
Amini eleze kwamba namwambia hivi ni ntina mke, ntina nani na mkewe. Mashaallah, barakallahu fik. Umefahamu Amini eh? Haya, ndio maana tuliacha nafasi. Taib. Taib, amekufa akabakia binti peke yake. Amekufa akaja binti peke yake. Hapa kuna nini? Kuna hali mbili. Ikiwa kuna baiti mali muslimina, binti anakuchukua nusu yake kama kawaida, hamalizi mali. Ikiwa kuna baiti mali muslimin katika nchi za Kiislamu, ile nusu ya mali inapelekwa wapi? Baitu mali muslimin. Lakini nje na hapo kuna kitu kinaitwa arad, kurudisha mali. Kwa hiyo binti naye watarithisha, alafu itarudishwa mali na yeye ataimaliza. Kwa nchi za hizi za huku kwetu ataimaliza. Umeelewa?
Lakini haisabiki kama mirathi.
Ndio mirathi. Ndio mirathi. Kwa sababu tumeitafuta inaenda wapi? Hakuna, tunairudisha kwenye rad. Anarudishiwa.
Anakuja kule kurudishwa kwake.
Kwa hiyo kule kurudishiwa ndio mirathi yote. Yote. Lakini hatumpi mara ya kwanza tu, lazima tuandike nusu kwanza wakati anarithi. Alafu baadaye ndio tunaandika, tunaashiria chini kwamba baada ya kuona mirathi na mali iliyobakia hakuna anayekwenda. Maana hakupatikana mwanamume katika asili wala katika nini wala katika far'i wala katika hawashi. Umeona hawashi eh? Laiti angelipatikana amekufa nini mtoto, alafu huku kuna ammi, nusu kwa nusu. Umeelewa? Au huku kuna nani amekufa akaja nani? Yani huku hawashi. Wewe tafuta mtu yeyote huku, ukimbandika na nani? Ukimbandika na yule binti, lazima mali iende nusu kwa nini? Kwa nusu. Katika hao warithi tulioandika hapa, hao wote ni warithi. Jazakumullah khair. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.